Ndugu mtazamaji, popote pale unapoitazamia runinga ya KTN, na karibu kwa awamu ya pili ya taarifa zetu za KTN leo. Mimi ni Mary Kilobi.
Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, basi karibu tuandamane tena kwa taarifa zaidi. Mahakama ya kusuluhisha mizozo ya kazi imewaamuru walimu wanaogoma warejee kazini kufikia saa 3 asubuhi na kumtaka waziri wa leba aunde kamati ya kushauriana na vyama vya walimu.
Na haya yanajiri huku chama cha kitaifa cha walimu KNUT kikipinga agizo hilo. Mwanahabari Hussein Mohamed ana taarifa zaidi.
Huku mgomo wa walimu ukiingia wiki yake ya pili na shughuli za elimu zikilemazwa kote nchini, hii leo Mahakama Kuu imewaamrisha walimu kurudi shuleni mara moja. Agizo lilitolewa na jaji wa mahakama ya viwanda Linet Ndolo.
The petitioner and the respondent are directed to decamp from their hardline positions and proceed to the negotiating table in good faith. For the avoidance of doubt, these negotiations shall be limited to rationalization of remuneration due to the respondents' members under Legal Notice number 534 of 1997 and Legal Notice number 16 of 2003.
Jaji Ndolo alikubali kwamba kuna mzozo wa mishahara ambao unafaa kutatuliwa na kumtaka waziri wa leba Kazungu Kambi kuunda kamati ya kushauriana na vyama vya KNUT na ile ya KUPPET. Kauli ambayo muungano wa walimu wa shule za umma KNUT ulipinga na kusema hawatobadili msimamo.
Mgomo sasa ndio umewekwa mafuta, unaanza rasmi. Tuko sawa na tuko sawasawa na tuko imara.
Muungano wa KNUT ulisisitiza kuwa haujapata mwaliko kwenda mahakamani na kusema katibu mkuu ndio ana nguvu wa kusitisha mgomo.
No one else can purport, not even the President of the Republic, cannot order teachers to go back to class.
Hatupokei kutokana na pesa za biashara ya kibinafsi ya Kimenyi and Kaimenyi and Kaimenyi Investments. Hiyo iwe wazi.
Hata hivyo, muungano wa elimu yetu ulitoa rai kwa vyama vya walimu kufanya majadiliano.
The president should immediately seek to meet the unions as opposed to delegating, since 1 week down the line, this strategy appears not to have worked.
Huku walimu wakiendeleza mgomo wao na shule zikibaki bila wahudumu, KNUT ilisema kuwa hawajasusia majadiliano.
Government must accept it engaged in illegality in 2003 by gazetting legal notice number 16. And right now it's using the office of the Attorney General to force it on us to take it. We can't.
Iliyobaki basi ni suluhu ya kudumu katika mtafaruku huu wote wa mgomo wa walimu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Tukisalia kwenye masuala yanayohusu mgomo wa walimu, Naibu Rais William Ruto amewataka walimu wanaogoma kuheshimu uamuzi wa mahakama na kurejea kazini. Akizungumza na wanahabari, Ruto amesema serikali iko tayari kufanya mazungumzo na walimu ili kupata suluhu kuhusu mgomo huo. Wakati hayo yakijiri, mkuu wa sheria Githu Muigai amewaonya walimu kuwa atakayekiuka agizo la mahakama kuwataka kurejea kazini atachukuliwa hatua za sheria.
Naibu Rais ametofautiana na viongozi wa KNUT na KUPPET wanaodai kwamba serikali imedinda kuajiri walimu zaidi, akisema kwamba katika bajeti ya mwaka 2013 2014 fedha za kuajiri walimu 10 wapya zilitengwa. Ruto ameagiza kufanyika kwa mkutano wa wadau wote kabla ya Jumatano kwa lengo la kusuluhisha mgomo huo. Ameahidi kuwa serikali itatii matukio yoyote yatakayoafikiwa kwenye kikao hicho.
Sisi kama serikali tutaheshimu maafikiano na makubaliano ambayo yatafanyika kwa kikao ama vikao hizi.
Aidha, Ruto ameutetea uamuzi wa serikali wa kutenga shilingi bilioni 15.3 kuwanunulia wanafunzi wa darasa la kwanza vipakatalishi, akisema kuwa fedha hizo haziwezi kutumika kuwalipa walimu wanaogoma.
Walimu wetu warudi shuleni kesho asubuhi saa 2 na serikali ianzishe mazungumzo kati ya walimu na serikali ili kuweza kutafuta maafikiano.
Wakati huo huo, waziri wa leba Kazungu Kambi amekanusha madai ya viongozi wa walimu kwamba mkataba wa sheria mwaka 1997 haukutekelezwa na serikali zilizotangulia.
It's the same gazette notice they are saying we have not implemented. So Kenyans should know who is telling what and who is telling what.
Akikokoteza umuhimu wa kurejea kazini kwa walimu, waziri wa elimu Jacob Kaimenyi amerejelea msimamo wake wa awali kwa walimu watakaorejea kazini pekee ndio watakaolipwa.
Wasiporudi, nilisema hatutawalipa mshahara. Hivyo nilisema.
Kinachosubiriwa ni iwapo walimu watarudi kazini hapo kesho au wataendelea kushikilia msimamo wao na kukaidi agizo hilo la serikali. Sofia Chinyezi, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi moja kwa moja kupelekana na mahojiano kuambatana na uamuzi huu ambao umetolewa hii leo na mahakama ya viwanda pamoja na hata kutoka kwa serikali, si mwingine bali ni kaimu wa katibu mkuu katika chama cha walimu nchini NATA, ndugu Mudzo Nzili. Shukran sana kwa kuweza kufika kwenye studio zetu hii leo.
Asante sana Manzu.
Moja kwa moja, mzee Mudzo, labda agizo hilo limetolewa na mahakama kwamba kufikia kesho saa 2 ama saa 3 walimu sharti wawe darasani. Munalichukulia na uzito gani? Walimu watafika madarasani?
Walimu walienda mgomo kupitia agizo la Kamati Kuu ya Kitaifa, the National Executive Council.
Naam.
Amri ama agizo la mahakama halijawasilishwa rasmi kwa ofisi za chama cha walimu KNUT. Kwa hivyo walimu wakati wanataka kurudi kazini ama wanatakiwa kurudi kazini, lazima kuwe kuna kitu kinaitwa return to work formula.
Ndio. Naam. Ndio, ndio.
Na iwapo hakuna return to work formula, the National Executive Council, yani kamati kuu ya kitaifa, haiwezi kutoa idhini kwa Secretary General kutoa sauti.
Ndio.
Kwa hivyo mpaka sasa sisi msimamo wetu unaendelea mpaka wakati tutakapokabidhiwa lile agizo la mahakama.
Kumaanisha mgomo unaendelea kwa walimu.
Mgomo unaendelea.
Lakini kwa upande mwingine serikali inawaambia kwamba wacheni walimu warudi shuleni waendelee na masomo, alafu nyinyi muje mkae siku ya Jumatano mzungumze nao.
Serikali inajua waziwazi kwamba imeshikilia hata mishahara ya walimu, na hii haitaki majadiliano. Kwa hivyo wale walimu kupata mishahara yao kwa siku walizofanyia kazi pia lazima kuwe na majadiliano. Hapa tunaona hakuna usawa. Kwa hivyo sisi tunasema walipe kwanza mishahara ya walimu, pili tuletewe ile maagizo ya mahakama, tatu kama kuna mtu yeyote ambaye anasema walimu wamelipwa atoe stakabadhi za kuonyesha kuwa walilipwa, na kama kuna mikutano yoyote tunayohitajika kuenda, sisi hatujakataa kuzungumzia mambo mapya, sio mambo yaliyoisha.
Hamuogopi kana kwamba serikali kufikia kesho iwapo hawatorudi walimu darasani huenda wakafutwa kazi?
Kawaida serikali hii ama serikali yoyote ile, wakati walimu wako kwa mgomo, wanajua taratibu, na badala ya kufuata zile taratibu, ikiwa ni kuwatishatisha kwamba watawafuta, sio serikali hii ambayo inasema itafuta walimu inaanza kwa mgomo huu. Serikali nyingi zimesema zitafuta.
Ndio.
Kwa hivyo hatujatishika na hilo, lakini tunangojea yale maagizo ya mahakama tuletewe, tuyaangalie yanasema nini. Lakini walimu watasikiza maagizo ya kamati kuu ya kitaifa, the National Executive Council, na tukipata maagizo ya mahakama tutaita kamati tuoseme kuna maagizo ya mahakama hapa, ndugu zangu ya viwanda, mnasemaje? Tujadiliane, tuwe na msimamo, tutoe mwongozo.
Mudzo Nzili, asante sana kaimu wa katibu mkuu. Na shukran sana kwa kuweza kufika hapa siku ya leo. Mtazamaji, basi nakupa upande wa pili ambako Kilobi ataendelea na taarifa zaidi.
Na mtazamaji, katiba iliyoko sasa inasisitiza kwamba wafanyikazi wa serikali na uongozi wa serikali kwa jumla sharti uzingatie hadhi kama ilivyodokezwa bayana kabisa kwenye sura ya 6 ya katiba. Ni kutokana na vipengee hivyo ndiposa Nancy Barasa alichujwa kama naibu jaji mkuu kwa kubainika kuwa alisaliti hadhi aliyopaswa kuwa nayo kama afisa wa serikali pale alipomshambulia Rebecca Kerubo aliyekuwa akihudumu kama bawabu huko Village Market. Sasa hivi vinywa vya wadadisi vimeanza kuuliza maswali juu ya amri ya mahakama kuu kwa niaba ya kwa naibu wa rais William Ruto kumlipa Adrian Muteshi shilingi milioni 5 na vilevile kumwachia mlalamishi huyo shamba lake ambalo Ruto alimiliki punde tu baada ya Muteshi kuhama huko Uasin Gishu kutokana na machafuko ya mwaka 2007. Je, sheria inasemaje juu ya afisa wa serikali aliyepatikana na hatia mahakamani?
Hili ndilo shamba lililosababisha makamu wa rais William Ruto kupelekwa mahakamani na Adrian Muteshi, mmiliki halali wa shamba hilo. Ni shamba la ekari 100 kijijini Tapsagoi, Turbo, kaunti ya Uasin Gishu. Mnamo tarehe 28 Ijumaa wiki iliyopita, Jaji Roslyn Ougo aliamuru kwamba shamba hilo arejeshewe Adrian baada ya mahakama kuridhika na ushahidi uliotolewa juu ya umiliki wake. Ruto aliamriwa kumlipa Adrian shilingi milioni 5 mbali na kuliacha shamba hilo. Swala ibuka sasa ni tafsiri ya hukumu kama hiyo kwa kiongozi wa ofisi ya juu kama hiyo. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale sasa anataka mswada wa kumjadili Ruto na kisha kuondolewa kwenye wadhifa wake kwa mujibu wa katiba iliyoko.
Sasa mahakama ya Kenya ilistahili kukumbuka katiba mpya kwamba wakati Ruto alifurusha Muteshi na akamnyang'anya shamba yake, hiyo ilikuwa kinyume ya chapter 6 on leadership and integrity. Ruto awache kazi kama makamu wa rais kutokana na hiyo kitendo.
Sura ya 6 ya katiba ya Kenya kwenye kifungu cha 73 inasema kwamba uongozi wa yeyote anayehudumia serikali sharti ulete hadhi na heshima kwa taifa na kuwapa wananchi ujasiri wa kuamini hadhi ya ofisi hiyo.
Maskini Nancy Baraza aliwachishwa kazi kwa ajili ya kuchuna yule mama mapua.
Seneta wa Mombasa Hassan Omar pia aliongeza sauti yake kwenye swala hilo.
Lazima atafute njia ya kuisafisha ile dhamira ile ama ile dhana katika fikra za Wakenya wengi kwamba huenda ikawa ni unyang'anyi, na kama amehadaiwa, tunataka kuona wale ambao ni wahadaa, maanake koti tayari imekata uamuzi, wamechukuliwa hatua za kisheria kwamba hili jambo limechunguzwa na yule ambaye kweli alitimiza kisa hichi cha ufisadi ama udanganyifu, ulaghai, aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Ikiwa sheria inapaswa kumhudumia kila mmoja na kutoa haki kwa ukamilifu, basi swala la Ruto litahitaji ukakamavu kulijadili kwa kurejelea vifungu vya katiba bila kuogopa ni nani anayezungumziwa hapa. Maamuzi ya mahakama kulingana na sheria yanapaswa kuchukuliwa jinsi yalivyo, kwani ni maamuzi ambayo hufikiwa baada ya jaji kusikiliza pande zote za kesi hiyo. Adrian Muteshi hapa alikuwa akipambana mahakamani na kiongozi mwenye cheo cha juu serikalini, na sheria bila kujali ikampa ushindi. Ushindi kama huo aliupata Rebecca Kerubo kwenye kesi iliyogonga sana vichwa vya habari kati yake na aliyekuwa naibu jaji mkuu Nancy Baraza. Nancy alilazimika kung'atuka madarakani kwa sababu ya sura ya 6 ya katiba ya nchi hii. Wakenya yamkini wako makini sana kuona jinsi uamuzi wa mahakama kuu utachukuliwa na taasisi zinazomulika utendaji wa haki nchini Kenya. Frank Otieno, KTN Leo.
Ndio ikaitwa sheria, inafaa kuwa msumeno unaokata mbele na nyuma. Tukiachana na hayo mtazamaji, tuelekee nchi jirani tu hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, kule ambako Rais Barack Obama akiwa ameandamana na familia yake walianza ziara yao ambayo ni mkondo wa mwisho wa ziara ya rais huyu wa Marekani barani Afrika. Akiwa nchini Tanzania, Rais Obama anatarajiwa kukutana na viongozi mbalimbali ambao pia wengine ameandamana nao wakiwemo viongozi wakuu katika sekta ya biashara nchini Marekani. Dhumuni kuu ya ziara hii ambayo itakuwa nchini Tanzania hivi sasa ni kuangazia masala ya biashara, kuimarisha uhusiano kati ya taifa hili la Tanzania na Marekani, hasa kuhusiana na masala ya biashara. Vile vile anatarajiwa kufungua kiwanda kimoja cha uzalishaji kawi ambacho kiko katika mtaa wa Ubungo jijini Dar es Salaam, na pia kukutana na viongozi wengine sehemu hiyo.
Na ipo haja kuu kwa viongozi mbalimbali kuwa na maono ili kukuza ustawi wa sehemu wanazozisimamia. Huu ndio ujumbe uliopazwa na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, aliyesisitiza kuwa ugatuzi ndio jibu la matatizo yote ambayo yanawakabili wa Kenya, kwani ugatuzi utawezesha rasilimali katika sehemu mbalimbali kutumika vyema ili kukuza uchumi.
Mada ya ugatuzi ni moja inayostahili.
Iria aliyesema haya akiwa afisini mwake baada ya kutembelewa na afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Sam Shollei. Huyu hapa Carol Nderi aliyehudhuria mkutano huo katika kaunti ya Murang'a.
Mada ya ugatuzi ni moja inayostahili kupaliliwa na washikadau katika sekta zote ili kuendeleza ufanisi.
Agenda number one this year is transforming agriculture Into a serious business in this country.
Mwangi wa Iria aliyepewa jina hilo la majazi kwa kukuza sekta ya iria, yani maziwa, ananuia kuhakikisha kuwa sekta hiyo itakuwa pamoja na nyanja mbalimbali za ukulima. Tatizo la unywaji pombe ambalo limekithiri vilevile litatatuliwa kwa kusukuma vijana kama vile wa bodaboda kwa miradi ya uwekezaji. Gavana wa Murang'a anasifika kwa miradi ya ustawi, ameeleza haja ya vyombo vya habari kushirikiana na viongozi ili kukuza ugatuzi kwa manufaa ya mwananchi na haja ya kila Mkenya kutimiza jukumu lake binafsi. Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Sam Shollei alieleza kuwa shirika hilo litafanya hima kuhakikisha kuwa taarifa za ufanisi zinatiliwa maanani.
So we are very, very clear at the leadership level that that is what we need to achieve. We need to achieve balance so that our voice is a balanced voice. Our voice is a voice of Kenya.
Ni ujumbe uliosisitizwa na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria alipokuwa akikutana na timu kutoka shirika la Standard Group ikiongozwa na afisa mkuu mtendaji Sam Shollei aliyeandamana na baadhi ya wakuu wa idara mbalimbali. Kaunti nyinginezo humu nchini zimeshawishiwa kuzingatia miradi ya kukuza uchumi na kuunda bajeti zinazofanikisha hilo. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Murang'a.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, siku hii ya kwanza ya mwezi wa Julai ikiwa ni siku ya Jumatatu.
Na mtazamaji, tupate pumziko, muda usiokuwa mrefu tutarejea na taarifa zaidi, usiende mbali. Karibu kwa taarifa za biashara. Miaka mitatu tangu kuanza kutekelezwa kwa itifaki ya soko la Afrika Mashariki, nchi tano za eneo la Afrika Mashariki hazina mengi ya kujivunia kibiashara baada ya baadhi ya nchi za eneo hilo kutatiza uimarishaji wa soko huru katika eneo hili. Itifaki hiyo ya Afrika Mashariki ilinuiwa kupanua hali ya biashara kati ya nchi za Afrika Mashariki, lakini miaka mitatu sasa uchumi katika mataifa ya Afrika Mashariki bado haujafikia kiwango kilichokusudiwa, huku mwito ukitolewa kwa washikadau kuimarisha viwango vya biashara katika eneo nzima ili kuwafaidi wananchi wa eneo hili.
Stated full implementation of the common market deadline of 2015, we expect to see free movement of goods, services, investment, labor, and capital across the East African region. This protocol fittingly resonates with the objectives of the community as set out in the treaty that created it.
The implication of this protocol is that the citizens of the five partner states can now move to secure employment and put up business ventures in any of the partner states without unnecessary restrictions. Service is to say that the common market concept has now opened up the entire region for business and other profitable engagements for the citizens, providing entrepreneurs with a ready market for over 135 million persons, a combined GDP of over US dollars 85 billion.
Mtazamaji, miongoni mwa shinikizo za vyama vya walimu kwa serikali ni kuajiriwa kwa walimu 24,000 wa chekechea. Umewahi kufikiria jambo hilo wewe Mkenya unayethamini elimu, kwamba serikali inawatengea mishahara walimu wa shule za msingi, sekondari na wahadhiri wa vyuo vikuu na kumsahau kabisa mwalimu wa chekechea? Ili ikiwa kweli serikali inasema inajali sekta hii, iweje elimu ya chekechea ambayo haswa ndio msingi wa elimu tangu tupate uhuru, elimu ya kiwango hiki imeachiwa sekta ya kibinafsi? Kwenye makala yetu ya kila Juma tatu, makala ya elimu na taaluma, Frank Otieno anaangazia umuhimu wa mwalimu wa chekechea kwa huyo mtoto wako anayeota kuwa rubani au taaluma yoyote ile siku za usoni.
Ndani ya shule ya Uthiru Genesis hapa Nairobi, safari ndefu ya masomo imeanza. Ni watoto wa chekechea kiwango cha chini kabisa kiitwacho baby class.
Mwalimu katika darasa hili huhitajika kutumia mbinu maalum za kuhakikisha kwamba mtoto anafurahia vipindi vya darasani pasi na kumkumbuka mamake nyumbani.
Mbinu ni mingi za kutumia, lakini kuna zenye tunaziita kwa kimombo practical things.
Walimu hawa wamepitia mafunzo spesheli yanayowawezesha kukabiliana na mambo au vijimambo vinavyoweza kumzuia mtoto kufurahia masomo. Mabango yaliyotundikwa kwenye kuta za darasa yanaonyesha jinsi ilivyo muhimu kumpa mtoto mori ya masomo kwa njia ya picha zinazovutia hisia za macho na ubongo. Hawa ni wanafunzi wa darasa la tatu katika shule hii ya Uthiru Genesis. Mwalimu David Mwangi amewaweka karibu kwa kukifanya kipindi kuvutia kwa kutumia masimulizi na kutoa mifano inayomweka mtoto sambamba na mazingira yake mwenyewe bila kutumia mifano dhahania ilivyo kwenye madarasa ya mbele. Nikirejelea watoto wa chekechea, niko makini kabisa kuona uhusiano wao na walimu wao. Ukiona vyaelea vimeundwa. Jengo huvutia na kudumu baada ya kukamilika ikiwa msingi wake ni imara. Ndiposa hapa sasa walimu wanafahamu fika kwamba wameshikilia hatima ya mawakili, walimu, madaktari, marubani, wahandisi, wafanyabiashara na kwa ujumla viongozi wa kesho.
Unapoufanyia kazi msingi wa mwanafunzi au mtoto, hakika lazima ufanye kwa njia ambayo ni thabiti na nzuri.
Ukitengeneza mtoto pale chini, akikuja juu atakuwa kuwa mtu.
Kila mara huwa tunaangalia mtoto anaendeleaje.
Niko makini sana kutaka kujua jinsi walimu wanahusiana nao katika mazingira ya shule, ikizingatiwa kwamba kila mtoto anazo sifa tofauti.
Kuna wengi ambao wanapenda kucheza, lazima pia ni watoto, lazima wacheze, utawaelewa.
Wanatoka from different backgrounds and wale kuja huku shule, they come with different behaviors and all that stuff.
Unao wanafunzi ambao wako na tabia mzuri, hiyo ni kusema kwamba wamelelewa katika njia ambayo ni inafaa.
Pengine ako na shida nyumbani, kama wazazi wanakorofishana, hiyo mtoto akikuja shuleni ataanza kugonga wengine.
Lakini kinachojiri ni ukiritimba wa sekta hii kuonekana kutengewa wanawake tu.
Najua they are hot tempered, kwa hivyo wanaona kazi ya watoto hawaiwezi.
Hata ingawaje wanaume pia wanapenda watoto, lakini wanawake wako karibu sana na watoto.
Lakini unapowazoea na mnakaa na wao, hata kazi yako inakuwa rahisi, na pia tunapata the father figure kwa yale madarasa ya chini.
Ni umri mahususi kwa mwalimu kutambua talanta ya mtoto. Kama ilivyo hapa, mapacha hawa Samuel Mwangi na John Waweru wanatengewa muda na mwalimu wao kuendeleza upendo wao wa kuchora, jambo ambalo limekuwa desturi yao kila siku.
Like a diamond in the sky, twinkle, twinkle, little stars, how I wonder.
Msichana Ruby Malesi ameonyesha talanta ya uimbaji katika umri mdogo na walimu wake wanampa muda na motisha ya kuikuza talanta hiyo. Kwa hivyo mwalimu anayeshughulikia watoto wa umri huu wa msingi wa elimu anao mchango mkubwa sana maishani mwa mtoto wako. Je, serikali imekuwa ikiwatambua walimu hawa?
Juu hawaoni kama ni muhimu.
Sasa ni jukumu la serikali lichukulia msingi huu ambao tunampatia mtoto kwa njia ambayo yafaa zaidi.
Kwa serikali kukosa kuwatambua walimu hawa ni njia moja ya kukosa kutambua mchango wao katika elimu ya msingi, ilhali kila mmoja wetu alianza elimu kwenye kiwango hiki.
Ni ombi langu ya kwamba hata wale wako kule nje waichukulie hii kazi kama kazi ya muhimu zaidi.
Mwalimu anayemfundisha mtoto kama huyu ni mwalimu spesheli anayepaswa kupewa uangalizi mzuri. Jina langu ni Franco Tieno, KTN Leo, makala ya elimu na taaluma, Nairobi.
Naam, karibu kwenye michezo. Mchezaji Noah Wafula alisaidia klabu ya FC Leopards kupata alama moja muhimu dhidi ya Thika United baada ya kutoka sare ya bao 1-1 katika mchuano wa ligi kuu humu nchini uliosakatwa katika uwanja wa Nyayo. Noah Wafula alikuwa wa kwanza kucheka na wavu katika dakika ya 5 ya kipindi cha kwanza baada ya beki wa Thika United kuzubaa. Francis Kahata akakosa nafasi ya kusawazisha katika dakika ya 6 huku mlinda lango wa timu ya AFC Leopards akifanya kazi ya ziada ili kuhakikisha amedhibiti mashambulizi ya Thika. Dennis Odhiambo alihakikishia Thika United wamepata bao lililofanya mambo kuwa 1-1 katika dakika ya 68 ya kipindi cha pili baada ya Michael Luvutsi kupiga mkwaju wa Ikabu uliowapiga chenga mabeki wa FC Leopards. Thika United wanashikilia nafasi ya kwanza kwa jumla ya alama 27 huku FC Leopards wakiwa katika nafasi ya 10 na alama 18 baada ya mchuano huu. Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Kesho ni siku, ni Temanzu.
Asante sana mtazamaji kwa wakati wako. Mimi ni Mary Kilobi, tuonane tena hapo kesho.